Kwa majina naitwa Halima Juma, nafanya kazi na shirika la Mikono Yetu kama mjengaji uwezo kwa wasichana. Shirika la Mikono Yetu linafanya kazi na wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 20 ambao wako nje ya shule. Shirika la Mikono Yetu linatekeleza mradi unaoitwa Msichana ni Tai, wenye lengo la kuwawezesha wasichana waweze kujiamini ili kufikia ndoto zao. Kwa kutekeleza hilo, tumebaini wasichana 12 wenye ndoto ya kuwa wasusi. Hivyo tumewapeleka Triple J Saluni iliyopo Buswelu kuweza kujifunza masuala ya ususi na urembo.
Kila unachopenda na kuthamini, zingatia, jiamini.
Ni matumaini yetu kuwa baada ya mafunzo wasichana hawa watakuwa na uwezo wa kujiajiri kwa kufungua saluni zao wenyewe, kuajiriwa, pia watakuwa na uwezo wa kuwafundisha wasichana wengine.
Kwa majina naitwa Anastasia Kulindwa, na umri wa miaka 22, natokea Buswelu, mtaa wa Zembwela. Nimesoma hadi kidato cha 4, kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea.
Majina yangu naitwa Eleanor David, ninaishi Buswelu Bulola A, nina umri wa miaka 21, nina elimu ya kidato cha 4.
Baada ya kidato cha 4 nilirudi nyumbani kuendelea na shughuli za hapo nyumbani.
Sikuendelea na elimu yangu kwa sababu nilipohitimu kidato cha 4 alama zangu hazikuniruhusu kuendelea na kidato cha 5, ila alama zangu ziliniruhusu tu kuapply vyuo. Ila kwa bahati mbaya sikuweza hata kuapply hivyo vyuo kwa sababu baba yangu hicho kipindi ndo akawa ameugua macho, hakuweza kuona kabisa. Hivyo niliendelea kukaa tu nyumbani na kujishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Maisha yangu yalikuwa tegemezi kwa wazazi. Sikuweza kupata mahitaji yangu kwa wakati mwafaka.
Hali yangu ya maisha ilikuwa ngumu kwa sababu baba yangu mwenyewe hakuweza tena kunihudumia yale mahitaji maalum aliyokuwepo ananipa mwanzo. Hivyo mimi ilinipelekea nikabeba ujauzito nyumbani. Na baada ya kubeba ujauzito nyumbani nikajifungua, hali yangu ikawa ngumu zaidi kwa sababu sasa hata zile biashara ndogo ndogo tena sikuweza kuzifanya vizuri kwa sababu nilikuwepo na mtoto mdogo. Kwa hiyo hali yangu ikawa ni mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo wakati nimetoka tu shule nikiwa mwenyewe, na hii nilivyokuwa nimepata na mtoto ilikuwa ni hali ngumu zaidi. Changamoto kubwa niliyoipata kwenye hicho kipindi tena nikiwepo na mtoto ni kuhusu kumhudumia mtoto hasa alipokuwa akiugua. Mtoto hataki kula chakula kilicho ambacho nina uwezo nacho, na baba yake ndio hivyo, hapatikani, haonekani, haeleweki. Sasa inakuwa ngumu hata kumpatia hizo huduma za afya, inakuwa ngumu pia hata kumtimizia hitaji la kula, yani hata kuvaa napo pia inakuwa ni changamoto. Mimi mwenyewe binafsi inakuwa ngumu. Baba yangu nyumbani hawezi tena kunisaidia, maana na yeye yupo tu nyumbani, ndo anategemea sisi tukatafute hizo biashara ndogo ndogo ili hata nyumbani tupate kula. Kwa hiyo yani changamoto ilizidi zaidi kuliko nilivyokuwepo vile. Sasa baada ya kuona changamoto hizo zimekuwa ngumu, niliona kabisa mwelekeo wa maisha yangu sasa umefika mwisho. Yani nilikata tamaa, nikajiona mimi basi ndo nimekuwa wa hivi hivi. Nikakosa kabisa kwamba basi sasa nitapata wapi tena msaada, nitakuwaje tena? Yani niliona hali yangu basi mimi ndo nimekuwa wa hivi, maisha yangu nikawa nimeyakatia tamaa tena. Baada ya hapo kiongozi wetu wa mtaa alifika nyumbani na kusema kwamba kuna shirika la Mikono Yetu ambalo linachukua wasichana waliopo majumbani ambao hawasomi. Hivyo na mimi nilipenda nikajiunga. Nilifurahi, nikaenda pia na mimi nikaone. Nilivyofika kwa kweli nilipendezwa, maana niliulizwa kwamba nina malengo gani. Nilisema malengo yangu ninayohitaji. Nashukuru sana kwa sababu wanatujali na imenipa kuona kabisa kwamba ndoto zangu tena zimerejea.
Ninauona tena mwelekeo wa maisha yangu, maana wametufundisha mambo mengi, jinsi ya kutoka tena katika hali ya kukata tamaa, jinsi ya kujitegemea wenyewe, jinsi ya kuacha kujali hali ya maisha kwamba maisha yangu mimi ni duni. Yaani sasa hivi naelewa na ninajitegemea vizuri, ninaona mwelekeo wa maisha yangu tena umeanza. Kwa hiyo sasa hivi nasikia furaha sana. Mikono Yetu tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza ujasiriamali, kutengeneza vitu mbalimbali, tumejifunza kutengeneza kacha, sabuni, mazuria. Katika maisha yangu nilipenda sana fani ya ususi. Nilijiunga na fani ya ususi na sasa nipo naendelea kujifunza. Nina kiwango kikubwa sasa hivi kuliko kile cha mwanzo. Sasa ninaweza tena kujipatia mahitaji mengine madogo madogo kuliko vile ilivyokuwepo mwanzo. Kwa hiyo nafurahia sasa kuona kama ndoto yangu imetimia.
Kupitia shirika la Mikono Yetu, kitu ninachoweza kwa sasa ni kusuka watu. Naweza na kupamba. Pia naendelea kupata ujuzi wa kupamba watu na pia kusuka mitindo mbalimbali.
Nimejifunza kusuka nywele za aina mbalimbali, mfano dread. Nimejifunza kusuka nywele rasta za eboebo. Nimejifunza kusuka, kuchana, kuseti mitindo mingi. Pia nimejifunza kutengeneza vibanio, kusuka weaving, mfano kibanio kimoja nimesuka ni hiki hapa nilicho nacho. Nimejifunza kusuka hayo ma weaving, nasuka vizuri. Nimejifunza kupodoa, kumake up wateja. Sasa niko vizuri, yani ninaendelea vizuri sana na nimefurahia sana. Naona maisha yangu yamebadilika sana baada ya kujiunga na Mikono Yetu, kwa sababu sasa hivi kwa kiwango fulani naweza kutimiza mahitaji yangu kuliko ilivyokuwepo mwanzo. Mwanzo nilikuwa nategemea, hata kule kwenye utegemezi wangu nilikuwa bado pengine nisipate, lakini sasa hivi naweza kutafuta mwenyewe, napata wateja mitaani, nasuka, napata pesa inayonisaidia kutimiza maisha yangu na hali ya kulea hata mtoto wangu pia.
Anapoona mawindo yake huangalia pale pale, haijalishi changamoto, tai
Namna wazazi wanavyoniona kwa sasa, wananiona kuwa naendelea vizuri na shirika la Mikono Yetu ndilo linaloweza kuniwezesha kuweza kujitegemea na pia kujiamini katika jamii.
Jamii yangu sasa hivi inaniheshimu kuliko mwanzo. Mwanzo pia jamii yenyewe walinidharau kwa kuniona nilivyokuwa. Kwanza nilivyokuwepo tu kwa muonekano wangu wa mtu aliyejikatia tamaa ya maisha, yani mtu basi nisiyejijali tena. Lakini sasa hivi jamii wameniona nimebadilika. Kwa hiyo naamini kabisa jamii nao pia wanajifunza kitu kwangu. Nilivyokuwepo mwanzo na nilivyo sasa baada ya kujiunga na Mikono Yetu ni tofauti sana.
Wewe ruka mbali, wewe msichana ni tai, wewe
Ninasuka wateja mbalimbali katika chuo chetu hapa tunapojifunza, tunajifunza kusuka. Kwa hiyo kuna wateja wanaokuja nasuka, na pia kuna wateja walioko mitaani ambao wananipigia simu, wananiita, wananiambia nikawasuke na wasuka. Kwa hiyo kazi yangu sasa hivi ni ususi, ambayo pia ilikuwa ni malengo yangu sana.
Kwa sasa naweza kujitegemea mimi kama mimi.
Mwanzo ilikuwa ni kama uchungu sasa kwa wazazi, ikawa kama mzigo katika familia yangu, lakini sasa wananiona sio mzigo tena, ila mimi ndo nimekuwa msaada mkubwa kwao. Kwa hiyo naona familia yangu pia wananufaika, wamependa, wanafurahia kuhusu mimi nilivyotoka tena katika kiwango kile nilichokuwepo, sasa hivi niko vizuri. Mtoto wangu pia mwenyewe ananufaika kwa sababu sasa hivi namtimizia mahitaji yake ya msingi vizuri kuliko ilivyokuwepo mwanzo. Pale anapokuwa amepata shida ilinitesa. Sasa hivi mtoto wangu pia naye ananufaika. Kwa hiyo nafurahia kwa sababu natimiza malengo yangu, familia yangu inafurahia, mtoto wangu anafurahia, jamii yangu pia ina.
Nashukuru kwa kutuwezesha mabinti na kuweza kutusaidia Kuweza kujiamini na kujiendeleza katika nafasi mbalimbali.